Haya ni matangazo ya MTV ikikujia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa habari muhimu tuliyokuandalia leo ni pamoja na kanisa la Kikatoliki wilayani Djugu kulazimishwa kufunga milango yake katika maeneo haya kwa shutuma mbalimbali ambazo haziambatani na fikra zao. Na watu wawili wa kazi ya manispa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wamekamatwa na kufikishwa polisi na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma. Naam, ni yale tu kati ya mengi tuliyo nayo katika meza yetu ya matangazo ya MTV. Tukianza taarifa hizo, tuanzie hapa DRC, wakati viongozi wa kanisa la Kikatolika wilayani Djugu mkoani Ituri walazimishwa na kundi la waasi ya Codeco kufunga milango kanisa hiyo kwa shutuma kwamba kasisi wa kanisa hilo mkoani Ituri kualika kuacha mauaji na kuacha kunyanyasa raia wa Ituri mashariki mwa Kongo. Costa Same Bagalwa ni mwandishi wetu kutoka Bunia, atuandalia ripoti kamili.
Ni parokia za Kikatolika za Jiba na Kwandroma ndio zimefungwa na wasi wa Codeco mtaani Djugu. Watu wawili ambao walipatikana huko waliweza vile kutekwa nyara. Hiyo hatua ya waasi wa Codeco imetokea kisha mahubiri ya askofu wa dayosezi ya Bunia katika misa ya confirmation iliyofanyikwa huko kwa parokia ya Jiba, kilomita karibu 65 kaskazini na mji wa Bunia, wapi Askofu Dieudonne Uringi alishtumu tabia ya magundi zinazomiliki silaha zinazosababisha mateso kwa raia, pia kurudishwa nyuma kwa maendeleo za mitaa. Huku askofu akumbusha viongozi wa Codeco ya kwamba maisha ya watu ni ya dhamani, na ni hiyo iliyoleta hasira kwenye viongozi wa hiyo gundi iliyoshuka kwa haraka na kufunga hizo makanisa. Watu wengi washtumu kuona Codeco kufunga makanisa huko Jina na Kwandroma. Kiongozi wa mtaa ya Djugu asema ya kwamba mazungumzo yaendeshwa ili ya kuweza kufungua hizo makanisa. Kanali Rife Mapela aita wakazi kwa ukimya na kujihusisha kwa amani katika vijiji zote huko mtaani Djugu. Kisha kufunga hizo makanisa za Kikatolika huko Djugu, Askofu Dieudonne Uringi asema ya kwamba wamewakataza kufanya mabaya, musiue, hampendi kusikia, mumefanya makosa kubwa sana hivi. Punde kidogo wengi wenyu watateketea na kuanza kufariki kiolela. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Bapere Manguredjipa. Muungano wa shirika la raia la sekta la Bapere la ripoti uwepo wa magaidi wa ADF MTM katika misitu ya Masala vijiji vya tarafa la Beni vipatikanavyo mpakani mwa sekta la Bapere tarafani Lubero. Kulingana na duru za Kakule Kaeni Samuel, rais wa muungano wa shirika la raia la sekta la Bapere, asema kwamba njia hiyo ndiyo iliyotumiwa na adui wakati wa shambulizi za kwanza zilizotumiwa na adui zilizolenga baadhi ya vijiji vipatikanavyo katika sekta la Bapere tarafani Lubero. Kageni Samuel aomba viongozi wa kijeshi kuweka vizuizi ili adui asipige kambi katika misitu ya Bapere. Mwandishi wetu Abel Tsongo bin Kasehia kutoka Manguredjipa anazodokeza kamili.
Hali hii ya wasiwasi sababu ya uwepo wa magaidi hao katika misitu ya Masala kwenye mpaka wa sekta la Bapere tarafani Lubero ilianza kusikika katika maeneo haya miezi miwili tu baada ya raia kuanza kurudi katika vijiji vilivyo karibu na maeneo haya. Ni Samuel, kiongozi wa muundo wa shirika la raia katika sekta la Bapere, aomba viongozi wa kijeshi kuweka vizuizi ili kuzuia adui kupiga kambi katika sekta la
Wale ambao wanalinda usalama kwamba waweze kuangalia juu chini na kuangalia kwa makini jambo hilo, ili huyu adui tena asije akaingie na kujipenyeza katika sekta ya Bapere na katika groupement ya Mandia, ili aweze tena kutatiza raia ambayo imeona ni vema kurudi katika maeneo yao baada ya hiyo janga ambayo iliweza kupitika, kwa sababu endapo serikali haichukulie jambo hili kwa makini, na hii italeta tena tatizo na adui ataweza kuingia na ataweza tena kutatiza raia na kuwa raia, na wale ambao walikuwa wamerejea watakuwa tena wamekimbia mahali ambapo kunaonekana usalama.
Stariko Matiso, mojawapo wakaaji wa Manguredjipa, aona kwamba gavumenti ya Kongo imeachilia wananchi wa Kivu Kaskazini, kwani raia hawana tena ulinzi wa
Sisi kama raia tunanungunika sana na kusitika sana juu ya jeshi letu za muji, saa vile tunaishi hapa Manguredjipa na Nord Kivu yote. Tujui kama serikali inatuwazia nini, sababu mauaji ya leo ni ya baraia. Mbele haikukuwaka vile, raia ndio ilikuwa nachungiwa, naleta serikali inachunga raia. Leo humu serikali naye inatuachilia, njoo hatuna amani, tunakosa kama tulie Mungu wa wapi, na Mungu wetu wa kwanza ilikuwa ni serikali yetu, sababu watu wanaendelea kukufa na wanaiko hapa tuku mugini yuko na pita pita tu na masilaha nyingi huwa wale bajambazi. Tunakosa kama tufae namna gani? Watu wote wametoka kupo. Sasa tena tunakiwa ishi na serikali hapa kumugini limoya, tunakosa kama wapo nyewe watatugombania ndani ya nchi yetu kwa.
Akiulizwa, chifu wa sekta la Bapere Makere Sivi Kunula Mwendivwa abainishi ya kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilielekea huko ili kuchunguza misitu ya maeneo haya katika lengo la kuzuia adui kuingia katika maeneo ya misitu ya sekta la Bapere. Ni itufahamishe ya kwamba baada ya tishio hili dhidi ya uwepo wa magaidi, raia wa Masala na vijiji vingine vilivyoko katika tarafa la Beni mpakani mwa sekta la Bapere walianza kukimbia, wengine wakielekea kantini tarafani Beni mahali kunapotathminiwa kuwa na usalama mdogo. Pia shambulizi la magaidi wa ADF walioko katika misitu la magharibi mwa sekta la Bapere iliyolenga vijiji vya Bododea, Atandale ilipelekea watu 14 kuyapoteza maisha yao. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya MTV toka Manguredjipa tarafani Lubero, mimi ni Abel Tongo.
Jumatatu Septemba 2 ambapo mwanzo wa mwaka wa shule ulizinduliwa rasmi kote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Huko Butembo, shughuli hizi zilifanywa Jumatatu mbele ya watoto wa shule na wazazi kadhaa walioambatana na watoto wao shuleni. Shule ya msingi ya Katia ilitumiwa kuzindua shughuli za shule na meya wa jiji la Butembo, kamisha mkuu Mawaba Ekiteli Roger na mamlaka nyingine za elimu katika tawi ya elimu Nord Kivu ya pili. Kaimu mkurugenzi wa IPP Bwana Yumadile akitoa wito kwa wanafunzi kusoma, sio kupata pointi shuleni, bali zaidi ya yote wawe watu wenye uwezo wa kutumikia nyenzo waliojifunza na kuifanya nchi hii kuwa ya kweli. Zaidi ya hayo, akidokeza kuwa ni kwa vijana ndipo serikali yaweka matumaini ya nchi. Pia akionyesha kwa wazazi wa wanafunzi kwamba kwenda shuleni kwa watoto ni kwa maendeleo ya nchi. Wazazi lazima pia wawasiliane na wasimamizi wa shule wakati wa vipindi vya shule.
Vous devez avoir à l'esprit que c'est sur vous que repose l'espoir de l'avenir de ce grand pays, la République démocratique du Congo. Vous devez étudier non pas seulement pour obtenir des points à l'école, mais surtout pour que vous soyez des personnes compétentes, c'est-à-dire des personnes capables de se servir de la matière apprise pour faire de ce pays un véritable paradis terrestre. Chers parents d'élèves, scolariser son enfant comprend deux aspects: le faire inscrire et faire le suivi de son encadrement. Restez donc en contact régulier avec les autorités scolaires, sensibiliser la communauté locale pour certaines interventions urgentes que nécessite l'école, en la faisant connaître que celle-ci est un bien de la communauté.
Riti Bwanakawa akithibitisha katika muda mfupi kuwa ada za shule katika ngazi za msingi zinaendelea kudumishwa na zitaimarishwa katika ngazi ya shule ya msingi. Katika ngazi za kitalu na sekondari, ada zitalipwa kwa fedha ya kitaifa au kwa faranga za Kongo.
Il sied de rappeler à vous tous que cette année scolaire qui commence aujourd'hui, les frais scolaires seront payés à la maternelle, au secondaire, à monnaie nationale. En outre, la gratuité reste maintenue et sera renforcée à l'école primaire. Que vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Nord Kivu, que vive la province éducationnelle du Nord Kivu.
Meya wa jiji la Butembo, kamisha mkuu Mwabaye Kiteli Roger akidokeza kuwa katika kipindi hiki cha ugonjwa wa monkeypox taratibu zinawekwa na Wizara ya Afya ili kutokomeza ugonjwa wa monkeypox. Wanafunzi waalikwa kuheshimu vikwazo vya miundo ndani ya shule ili kuzuia matukio yote mabaya.
Meya wa jiji la Butembo pia amebainisha kuwa mahali pa watoto ni shuleni na siyo mitaani, hapa akitoa wito kwa walimu na pia washiriki wa elimu kuwa na dhamiri ya kitaaluma.
La place des enfants étant à l'école et non dans la rue. Le premier parent de la République démocratique du Congo, le président de la République s'est déjà activé pour la gratuité de l'enseignement à l'école primaire pour permettre à tous les enfants d'avoir accès à l'éducation de base. C'est pourquoi je tiens à remercier sincèrement les enseignants, les parents et les élèves qui vont fréquenter les chemins de l'école jusqu'au bout, bien que d'autres catégories soient en difficulté et privées de ces droits constitutionnels. Chers enseignants et partenaires éducatifs, nous vous invitons à la conscience professionnelle pour mettre les batteries en marche afin que le calendrier scolaire ne soit pas perturbé par qui que ce soit pour l'intérêt majeur de nos futurs cadres du pays.
Tanzania. Watu wawili wakazi ya manispa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wamekamatwa na kufikishwa polisi na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA kwa tuhuma za wizi wa maji baada ya kuchepusha kwa muda mrefu bila kulipia ankara za maji na kusababisha hasara kwa mamlaka hiyo. Kutoka Tanzania, Trifonodas anaripoti zaidi.
Zote natakiwa zifuate.
Tumieni binadamu jamani.
Ukisema wewe uogope kutulipa sisi hiyo shilingi 30,000, faini yake ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 50.
Ili ngoja mama ni hivi. Mama ni mama, naomba kitu kimoja ni mama, naomba.
Hiyo ndio faini yake.
Idi Muhammad ni mumiliki wa shamba la maua ya Goa lililopo hapa mjini Kigoma, ambaye amekamatwa kwa tuhuma za wizi wa kuchepusha maji na amekuwa akifungua mita na kufunga kwa ajili ya kumwagilia shamba la maua ya biashara, wakati Janet Msigwa mkazi wa Brega akiwa amefikishwa kituo cha polisi kwa kosa la kuunga mpira nyuma ya mita na kutumia maji hayo katika choo na bafu. Watuhumiwa hao tayari wamefikishwa kituo kikuu cha polisi mjini Kigoma na kwa taratibu za kisheria.
Kama uliogopa kutoa shilingi 30,000, 40,000 ya bili, faini yake unaijua ya kuiba maji?
Ndio maana nimeombeni wanangu jamani, msaidie.
Yaani hapa haina kusaidiwa, ina maana taratibu zote natakiwa zifuate.
Tumieni binadamu jamani.
Ukisema wewe uogope kutulipa sisi hiyo shilingi 30,000, faini yake ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 50.
Ili ngoja mama ni hivi. Mama ni mama, naomba kitu kimoja ni mama, naomba kitu mama, naomba kitu kimoja.
Hiyo ndio faini yake, au kifungo cha miaka 2.
Hakuna kununua mama biashara ndio tatizo.
Hamna mtu anayefanya biashara isiyokuwa na faida.
Mama, naombeni mchango wenu chochote mtachokiomba mimi nisaidie tulimalize hapa, naombeni msaada wenu.
Ili aliwezi kuishi hapa, hili ni tatizo baba.
Sisi hatujaja kuomba mchango.
Yaani hili kitendo sio cha muda mrefu. Kile kipindi maji ambacho yalisumbua laini ya huku chini, akasema tuhamie huku juu.
Kina muda gani? Kina muda gani? Kina muda gani?
Sio muda mrefu sana.
Dada, unataka kuniambia wewe hujui mara lini mmebadilishiwa?
Mbona laini? Anasema hivi, wewe umesema kuna muda gani? Na mimi kwamba sio muda mrefu.
Mwaka.
Mwaka hujafika, kama miezi 6 hivi, maana ndo alibadilisha mpira mwekundu.
Afisa huduma kwa wateja mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira manispaa Kigoma Ujiji KUWASA Raisa Abdalla amesisitiza wateja kuacha tabia ya kuiba maji na kulipa bili kwa kuwa kitendo hicho kinarudisha nyuma maendeleo na kupelekea mamlaka kushindwa kutekeleza majukumu hasa maboresho ya miundombinu kwa wakati.
Kama mnavyoyaona maua huku yamestawi, ni kwa maji ambayo yalikuwa hayapiti kwenye mita, ndio aliokuwa anatumia kunyeshea. Na hii hapa mnayoiona ndio spana aliyokuwa akiitumia mteja huyu kwa kufungua mita yetu. Baada ya kufungua, kama mnavyoona, mita ameiweka pembeni. Hapa amechomeka mpira, ina maana huu mpira unaenda moja kwa moja kwenye share garden. Baada ya kumaliza kwenye share garden, alikuwa anarudishia ili kuonyesha kwamba hapa hamna chochote kinachoendelea. Amejaribu kulifungua lakini maji hayatoki. Lakini tukienda kwenye miundombinu yake, mbinu ya maji yanayokuja huku chooni, mtaona kule tumefunga kwenye mita yetu na mita haitembei, lakini huku maji yanatoka chooni pamoja na bafuni maji yanatoka. Ina maana mteja huyu alikuwa anatuibia maji huku chooni pamoja na bafuni. Maji.
Ni kiripoti kutoka hapa mjini Kigoma, mimi ni Tryphon Odas.
Ni hapo ndipo naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mtandao ya kijamii Na tunasikika kote duniani na eneo mzima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Huko Beni, Kivu Kaskazini ni kupitia redio Oasis FM TV, Kimbulu ni kupitia redio Setrobo FM na huko Kiwanja ni kupitia Rakov FM. Endelea pia kutembelea tovuti yetu ukiandika www.malivikatvnews.com. Kwa niaba ya Hassan Kiawere na Trifon Odas waliokusanya matangazo haya, na kwa niaba ya uliowasikia, mimi ni Giselle Kaimbani. Kwa heri na kwa wakati mwingine.